Hi ladies and gentlemen. So guys, nimeona watu wengi wenye wana blame ati Sheila. But mbona hizo mauchafu zote amkuwa mnaleta kwa media ama kwa limelight wakati ambao Sheila alikuwa live? Why is it that mnagoja akishaenda na wengine ni wanawake wenye wanaongea vibaya? I know, I'm very sure even some of you ni vile tu mlikuwa mnamchukia kwa sababu alikuwa na doa, alikuwa anawekwa vizuri. Hmm? Mnamchukia tu sababu ya hiyo. Wengine you don't know even the other side of story. Ni kumwaga tu maneno za uongo. Haki, I'm not happy. Hakuna hata kama mtu amekosea aje, hakuna mtu ako na uwezo wa kutoa uhai wa mtu isipokuwa Mungu mwenyewe mwenye ametuumba. Sasa mkianza kusema ati yeye ndio alikuwa na makosa, ati Jack amefanya vizuri kumuua, eh? Si tutauliwa tuishe, wanawake mutauliwa muishe. Hmm? Kwa sababu hiyo ni kumaanisha ni kama Kenya hakuna sheria. Nani amekupea ati ruhusa ya kutoa uhai wa mtu? Wewe ni Mungu, eh? Imagine kama yeye ndio alikuwa tu breadwinner kwa familia yao. Saa hizo ashauliwa, ameuliwa kwa nini? Just because of nothing, nothing. Hmm? Pesa ni nini? Mtu kama amekushinda, mtu kama umeona ako na tabia mbaya, mrudishie mamake. Eh? Ama umuchape tukuje tumuokote hapo nje. Ama umutupie vitu zake hapo nje, ufunge nyumba yako. Ati naona ladies sasa mnakuja hapa mnatetea Jack. Kama angekuwa ni sister yako ungekuwa bado unamtetea? Hata kama amefanya nini? Eh? Unachukua aje kisu hata una second thought, unavamia mtu na huyo ni bibi yako mwenye amekuzalia watoto. Mara naona wengine walisema ati aliharibu ndoa ya wenyewe. Jack ni yeye alidivorce bibi yake wa kwanza na akaenda kuoa Sheila. Kwa hivyo Sheila maybe yeye hakuwa anajua kama Jack ni divorced. Ah, maybe hakuwa anajua. So sioni makosa ya Sheila hapo mimi. Hmm? Hakuna mtu huyu ni Mjaluo na guys, I'm not happy at all at all. Unachukua kisu aje unamaliza mtoto wa mtu? Ati sababu amekuwa akikucheat, amekuwa akifanya vitu weird weird. Hata saa zingine hujui kama mtu ameshikwa na wenda wazimu. Saa zingine hata kuna wachawi hapo hapo kwa hiyo nini, hapo kwenu, hapo kwa hiyo kijiji yenu. Kuna village witches wenye hawalalangi juu yenu. Maybe hata ndio wamerushia mtu vitu zingine hazieleweki. Hmm? Badala ukalishe mtu chini umuitie watu, ukiona umeshindwa na yeye umrudishe kwao. Unakuja wewe unachukua nini? Unachukua hai. Hapana, sijapenda guys. Huyu ni mtu alikuwa na watoto, watoto wake wamebaki mayatima. Mtu sasa Sheila amekufa nini? Kama hutaki mtu mwambie toka kwa nyumba yangu, ama umuitie polisi mukesie hapo umwambie toka kwa nyumba yako, nenda kwenu, mimi sikutaki, ama uite wazazi wake wamkujie. Ati sasa wanawake wamejaa kwa comment section, wamempost kila mahali wakimwambia oh, Jack, congratulations, you have done a very good job. Which job? Which job? Job ya kumaliza mtu. Kama ni wewe mwenye unaongea hivyo, mwenye umefanyiwa hivyo na bwanako. Hmm? Plus hakunanga bwana wa mtu. Hata Bwana Yesu ni wa kila mtu. Hakuna bwana wa mtu siku hizi. Na kama wewe unaona kama bwana ni wako, wewe mchukue umweke kwa mfuko. Mtu anatoka tu pale nje anaenda anapatana na tudem twingine. Wacheni huyo upuzi yenye mko nayo. Kwani Solomon alikuwa na bibi wangapi? Hmm? Seven, was it 700 concubines and 300 wives? If I'm not wrong, you can correct me. Ah, mimi nimeboeka kabisa. Okay, kama saa hii kila mtu ikuwe ni mwanaume ama mwanamke, hmm? Tuseme kama kuko na cheating kwa ndoa zenu, tuseme hiyo ndio itakuwa mkondo, ati kumaliza mtoto wa watu unamumaliza kabisa, unaenda unachukua kisu ama shoka ama panga, sababu anakucheat, unakuja unamumaliza. What is that? Mbona wanaume wengi sana, wanaume wengi sana, wengi sana ndio wanacheat. Wanaume wote hapa wanacheat. Wanaume wote wanacheat. Unapata mtu mwanaume kama mimi vile nilikuwa Saudi Arabia, nilikuwa wangu ni Waarabu, Mwarabu, eh? Walikuwa wanashinda kufight. Hmm?
Mwanaume saa zingine anasahau, anakuja na amepakwa malipstick ajui, bibi yake anaona, wanaanza vurugu. Mbona yeye alimrudisha kwao na hakumuua? Wanawake, wanaume wengine huku nje mnajifanya na nyinyi mumepakwa lipstick kila mahali. Ni vile tu bibi wenu hawaangaliangi manini. Hizo manguo zenye mnavaanga wanachukuanga tu wakitumbuiza kwa maji wakiwaoshea. Kwa nini men are becoming this way? Unajua hata nimetoka kuwatch hiyo story ya Rita Mueni Wendo, endeni muwatch iko TV 47, mutalia sana. Kumbe ni rafiki yake mwenye alikuwa na deal vile Sheila atauli, vile sorry Rita Mwendo Waeni atauliwa. Angalia huyu ni mwingine na yeye Faith Musembi Kalondu ameuliwa, alikuwa 19 years, ako na mimba ya 4 months. Endeni muone my previous video. Alikuwa wa Mount Kenya University, ameuliwa akiwa Pilot Estate, Kiambu County. Ameuliwa the same exactly vile tu Rita Mueni Wendo aliuliwa, ameuliwa hivyo. Watu wamepigia wazazi wake simu wakademand pesa, wakatuma pesa ya kwanza, pesa ya pili vile walisema ndio wanatafuta watatuma by saa 2. Hawakugoja, walimukata shingo, my friend. Na guys, wacheni niwaambie, be very careful with those you are calling your friends. Sio kila mtu wa kuhang out. Don't go to private sectors. Don't even invite some people you don't know in your house. Ati mtu amekuitia lunch, mwambie akutumie pesa. It is alarming in Kenya. Watu wengi wanauliwa vibaya sana. Wanawake tu wanauliwa kila siku, sio kurushwa kwa magorofa, sio kunini. Na sijajua ni kwa nini ni wanawake. Angalia vile COVID-19 ilifagia watu. Angalia nini Palestine na Israel vile wamefight. Angalia hii ni nini plague of floods. Hmm? Oh, plague of floods, eh? Plagues of locust, muliona kuko na locust hata saa hii. Hmm? Ni kama Mungu amekasirika. Angalia vile Brian Chira ameuliwa na marafiki zake. Angalia Jeff Mwanthi, kesi ya Jeff Mwanthi mpaka saa hii iko kwa jela. Angalia nani Starlet Wahu vile aliuliwa vibaya. The same kuchinjwa, unachinjwa kama kuku. Imagine unachinjwa kama kuku na hakuna kitu wanatoa. Nashindwa ni kwa nini wanafanya hivi. Ni sacrifice ama ni nini? Guys, someone should tell me what is not happening. Hakuna mtu mwenye ako na uwezo, hata kama bibi yako amekosea, hauna uwezo hata wa kumwekelea ngumi, hata wa kumwekelea kofi. You don't even, you, please don't even argue with your wife. Kama amekosa, kama wewe ni mwanaume shupavu, usipigane vita na bibi yako. Enda huko nje upigane na wanaume wenzako. Lakini your wife, you guys, you don't love your wives. Like you don't love your wives. You don't even respect her. You don't respect your wife. What is not happening with our generation? Like what is happening? Why? Who want ladies to die? Who is that? Who is connecting that deal? Who is thirsty for blood? And it is only for ladies. Ni kwa nini? Muniambie ni kwa nini? Why is this all happening? Ni kwa nini 2024 iko na mashida hivyo? 2024 ndio kuna kuuliwa, ndio kuna floods, ndio kuna kurushwa, ndio kuna moto. We need to repent. Repeat after me, please. We need to Oh, Jesus of Nazareth. Mungu atusamee makosa yetu. Mungu atusamee. A lot is happening in our country. And more so, if I may say, mingi, maovu mengi sana yenye yanafanyika saa hizi kwa ngiza ndio mengi zaidi, and we need to rebuke premature death. Tuombe bila ku, yani we need to pray with the, yani we need to pray like there is no tomorrow. Vile munaingia TikTok, vile mnafanya TikTok, I wish TikTok inaweza fungwa sahi, at least nione kama watu watamrudia Mungu.
Tafuteni uso wa Mungu, kaeni ndani ya Mungu na yeye atakaa ndani yenu. Ambia Mungu akusamee. Ambia Mungu akuepushe na mabaya, mikosi ya kila aina. Ambia Mungu akuwekee ukuta. Ambia Mungu akuepushe na silaha yeyote. Mwambie silaha yeyote itakayotumwa kinyume na cha maisha yako ikapatwe kushindwa katika jina la Yesu, na atakupigania na atasikia maombi yako. If only that you pray na ukuwe na imani. Ombeni mkiwa na imani, guys. I wish you all the best. Ebu tusikizeni vile watu wanasema, mjue watu wanakuanga wabaya zaidi. Nataka tusikize vile hawa watu wanasema, guys. Comment section ndio imeharibu kila kitu. Ni kama wanataka Jack. So Annette anasema Mkufi made Jack leave his wife and children. Mkufi never respected the husband hata wakiwa pamoja club. Mkufi was found with a man in a matrimonial bed. Allegation from the comment section. Sharon anasema it's sad but I can't judge Jack. He was tired, disrespect. Pia wanaume ni watu. May her soul rest in peace, but Jack alikuwa amechoka. Aya, Tracy anasema honestly I'm a woman but in this case I side with the man. Mumbi anasema I know Mkufi did wrong but nobody deserves to die cause we are all sinners in one way or another. Okay, Jennifer hapa anasema je, warembo mujue, not all men can take cheating, stay faithful. And if he cheat on you and can't take it, just leave. Don't cheat back, just go. If you can't forgive and let it go, we toka tu. Aya, Bonex anasema say it again and more so ukiona amenyamaza, moso ukiona amenyamaza. Aya, huyu anasema Mkufi was hitting with a big spoon. Okay, Rocky hapa anasema je, but mbona ukue kwa ndoa na ucheat, una cheat? Lakini mbona wanaume uue mwanamke? Kwani hakuna wanawake wengine huko nje? Alafu huyo mwanaume kwani hajawahi cheat? Rest in peace Sheila, to the man may he face. Hey. Okay, CJ anasema ukiolewa tulia, mambo ya kurukaruka klabu wacha kabisa. In fact your circle should be job, church, home, full stop. Aya, Benvex anamwambia si hata kuruka, sema kugawa. Hey. Aya, Lina hapa anasema nilipitia picha zake za kitambo, we huyu jamaa alijaribu kuosha Mkufi. But Mkufi akaanza hii mchezo ya paka na panya. Nani ikikulemea lamba glucose. Ai. Mukisonga hakuna cha oh I'm done with what done what hey. Kwa hivyo Mkufi alifanya kuosha, alikuwa hey. Wakenya mtanionyesha mambo mimi. Okay, Peter hapa anasema zingine ni laana za ukoo zinafuata mtu. Mwanamke umewekwa maisha poa na bado unahanya. Ibonvex anasema but we can come out from familiar curses. Aya, Lucy hapa anasema angemwacha. Ai. Aya, Anisa hapa anasema Mkufi alishikwa na oga wakikulana. Terry anasema hangemuua, angemfukuza arudi kwao. Aya, mwingine anasema sometimes no time to think soberly. Jesus.